Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Hapa suala limekuja, je, yafaa kuvaa abaya la rangi au kwa lugha pana buibui lilokuwa na rangi? Lazima mwanzo tuelewe lengo na shabaha na madhumuni ya buibui, abaya. Abaya, buibui limewekwa kwa ajili ya kukustiri. Abaya, buibui, lengo na shabaha na madhumuni si kwa ajili ya ujipambe, ni kwa ajili ya ujistiri. Mwanamke hafai kuwa na kivutio mbele ya wanaume. Narudia tena, mwanamke hafai kuwa na kivutio mbele ya wanaume. Kuna wanawake wanajijua wao wana smile nzuri, usismile mbele ya mwanamume. Lakini ustadhi, mbona nyi wanaume mna smile mbele ya wanawake? Kwa sababu mwanamume Mungu amemjalia ukimattract na kitu chochote ata act, lakini mwanamke si hivyo. Mwanamke aweza kuwa amevutiwa na wewe akashindwa kukwambia. Mwanamke aweza kuwa amevutiwa na wewe akashindwa kujieleza, lakini mwanamume atakwambia hapo hapo, una smile nzuri, una tabasamu tamu, wapendeza ukismile. Lakini mwanamke ni nadira, aweza kuja kwa njia za mbali akaja na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe utafahamu mule ndani yake na kupenda bure, lakini si kama mwanamume. Mwanamume anasema ah, nikipata kama wewe. Yaani maneno wale wanaozungumza wanaume, mimi pengine si hodari kwa maneno kama hayo, wenyewe wayajua, wanaita mistari. Sasa tukielewa kwamba lengo la buibui, lengo la abaya ni kujistiri, nini maana stara? Safari moja kulikuwa kwa mwanamke wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam au baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amebeba kitu usiku au ni mchana, lakini amekifinika. Akaonana na mmoja alikuwa ni katika watawala, akamuuliza nini hicho? Akamwambia kama kilikuwa chafaa ukione singekifinika, maana kukifinika nitaka watu wasikione. Na ilikuwa hakubeba kitu kichochote, ni chombo tu, lakini ilikuwa ni darasa ataka kuwapa watu, kinachositiriwa na wewe usije ukasema pale mmefinika nini, pale mna nini. Kama ilikuwa yatakiwa ujue wewe kuna nini, kingewekwa wazi. Sasa mwanamke amewekewa buibui, amewekewa jilbab, abaya au jilbab. Lengo na madhumuni ni kama ilivyokuja katika tafsiri ya Qur'ani. Baadhi mufassirina wasema walipoifasiri aya yudnina alaihinna min jalabibihinna, watiririshe yale majilbabu, yani wayateremshe. Mufassirina wasema ilipoteremka aya hini, kanat niswatu fil madinati kalghirbani sud, wanawake walikuwa Madina kama makurabu weusi. La tudra, haijulikani, au la yudra, haijulikani, haitambulikani. Amuqbilatun hunna am mudbirat, wakisimama huwezi kujua wanakuja au wanakwenda, sababu ile nguo haionyeshi huku ni mbele au huku ni nyuma, kwa maana amejifunika, huwezi hata kumuona macho yake. Na haya si tumeyakuta tulipokwenda kusoma Tarim, ilikuwa wanawake huwezi kuwaona wakivaa yale manguo yao, huwezi kuwatambua. Na walikuwa nao madada zetu na ukhti zetu wanawake wa Kisomale, lakini sasa na wao wameufuata, baadhi yao wameufuata ulimwengu, wamekuwa hakuna wanaojiweka wazi na wanaojisambaza na kujitangaza kama baadhi ya wanawake wa Kisomali. Lakini wanawake wa Kisomali wamebakia wenye haya kubwa na sitara kubwa ni wale wanaoishi firiyaf, mashambani mashambani wako, alhamdulillah, na Mungu awathibitishe vile vile. Lakini baadhi yao wamekuwa wanajiachia sana, wamesahau ile asili na usuli yao. Sasa tukija tukilizungumzia ma huwa aljilbab, jilbabu ni nguo aina gani? Jilbabu yatakiwa iwe na sifa kama hizi. Kwanza, Alla yasif, isimsifu mwanamke, yani ujulikane wewe ni mwembamba au ni mnene. Pili, wala yankashif, isiwe transparent, isioneshe, isiwe mwili wa TV, na wala isiwe ni yenye kukutambulisha. Tukiona buibui jekundu au ule ni fulani, haitakiwi. Tukiona buibui jekundu twajua tu huyu ni fulani, haitakiwi. Yatakiwa tukiona hatujui nani wala nani. Sasa ndio kaona wanawake walopita wote ambakarati abihim mpaka tufike kwenye umri ya mama zetu hawakujaliwa kuvaa buibui lisokuwa leusi. Unajua kwa nini? Kwa sababu mabuibui yakiwa aina moja ni taabu kuweza kumwelewa huyu ni fulani na huyu ni alani na huyu ni faltani. Lakini leo kuna wanawake unaweza kuwatambua moja kwa moja ukiliona lile buibui, kwa sababu hakuna vao ila yeye. Hili buibui au ile ni fulani, buibui lake lile halijawa buibui likiwa lile buibui litanasibishwa na wewe peke yako. Ni shati lile buibui liwe halijulikani, halitojulisha kuwa ni wewe. Kwa hiyo abaya, jilbab, lolote likiwa lajulisha ni wewe, halifai kuitwa abaya wala jilbab wala buibui. Swala jingine ameuliza, je, yafaa kuswalia nguo ulolalia usiku? Jamanini, tukilala hatutokwi na najisi sisi. Ile ikiwa wewe ukilala watokwa na ute, na ute ule waingia kwenye nguo, ukilala watokwa na mikojo, ukilala watokwa na haja kubwa, hapo ndio hufai kuswalia nguo ile. Maswahaba walikuwa hawana hata nguo ya kubadilisha. Maswahaba, ndugu zangu, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulikuwa kuna watu wawili. Watu hawa walikuwa wakimaliza kuswali swala alfajiri waondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahisi watu kama hawa, kwa nini hawakai watu kama hawa? Wakimaliza tu kuswali waondoka kwa mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mabalu thnani, nipeni habari ya wale watu wawili, kwa nini wakimaliza kuswali hawakai wakaleta dua, wakaleta adhkari, wakaleta. Wakapelekewa habari wale watu wawili, wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kujitakasa, ili kujielezea. Wakasema, ya Rasulullah, ama mimi kule nyumbani kwangu kuna boma la Myahudi, ua ule ua una mtende, lakini ule mtende umelalia upande wangu. Tuseme hili ndio boma, kuna mtende lakini umekaa hivi. Sasa huku ni kwa Muislamu, huu mtende lakini uko kwa Myahudi, na hichi kipindi hichi ni kipindi cha tende kimeiva, zile tende usiku zaangukia kwangu, mimi nakimbilia niende nizichukue zile tende niziingize katika lile boma la Myahudi, kwa sababu watoto wangu wakiamka asubuhi wanazikimbilia wakazila, na si halali kwa wao. Angalia namna gani watu walivyokuwa na hamu ya kuwa watoto wao wasile haramu. Wanachukua zile tende, yule baba akimbilia baada ya swala alfajiri, anajua kwamba watoto wangu kabla hawajaamka ni wawahi kwenda kuregesha zile tende ziingie kwa upande wa watu gani? Upande wa mwenyewe ule Myahudi. Tende za Myahudi watakaokula watoto wadogo, lakini madamu si haki yao, sikuangalia kwamba si huyu si kafiri tu. Mali ya watu ni ya watu, hufai kuichezea. Pili, si hawa watoto wadogo tu, hata kama watoto wadogo, sitaki watoto wangu wazoee kula haramu. Kwa hiyo ya Rasulullah, mimi naondoka kwa sababu ya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe anapewa nafasi ya kufanya aondoke kwa ajili ya jambo muhimu sana. Haya, Na huyu wa pili akaja akamwambia Rasulullah, ama mimi siondoki kwamba sitaki kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini nawahi kurudi nyumbani kabla alfajiri haijatoka, kwa sababu mke wangu nguo alonayo ni moja, inabidi mimi nivue nguo moja nimpe yeye ajisaidie katika kuswali, kwa maana hichi kikoi nilovaa nenda kumpa na yeye aswalie. Angalia watu walivyokuwa na shida, angalia watu walivyokuwa na dharubu. Sasa huyo hana nguo ya kuswalia. Je, huyu mume anao nguo ya kulalia, hii ya kulalia na hii ya kuswalia? Bila shaka la. Wakati wa khilafa Sayyidina Umar bin al-Khattab alimweka luwali, kama kusema gavana mmoja katika miji, ima ni Basra au ni miji mingine. Watu walipokuja kumtembelea Sayyidina Umar akawauliza, vipi kiongozi wenu? Akamwambia ni mtu mzuri, lakini ana ila moja, katika wiki kuna siku moja hatumuoni kabisa, hatoki. Sayyidina Umar akasema huyu ni vipi? Kwani mimi Uislamu hakuna likizo? Siku alipokuja kumtembelea Sayyidina Umar akamuulizia nalo hili, akamwambia ni kweli ya Amir al-Mu'minin, hiyo siku mimi huwa nimekaa ndani, baada ya kuswali alfajiri narudi nafua hizi nguo. Sasa huwa zimekaushwa, zimewekwa juani, mimi sina nguo za kutokea, hubidi nibaki ndani. Huyo ni gavana, hana nguo za kutokea. Sasa kwa siku huhusisha siku fulani, leo nguo zifuliwe ili mimi mpate kwenda leo sipumziki, lakini sina nguo, nguo hata zifuliwe ili angalau na mimi nisitoke kila siku na nguo chafu. Kwa hiyo nguo waweza kulalia na waweza kuswalia. Suala jingine hapa ameuliza ni nini maana ya kunuti? Kunuti ina maana gani? Na je ni dua? Na je ni sunna? Na yatakiwa iletwe wakati gani? Kunut ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa imependelewa kunuti ina maana mawili. Kwenye fikihi ukisikia alqunutu maana yake ni athana wa dua, ni kumsifu Mwenyezi Mungu na kumuomba. Ni lazima kunuti ikusanye vitu viwili, umsifu Mwenyezi Mungu, irhamni, ni rehemu, haya ni maombi. Ya Rahman, e mwenye kurehemu, ni kunuti hiyo. Ighfirli, nisamehe, ya Ghaffar, e mwingi wa kusamehe. Irzuqni, ni ruzuku, ya Razzaq. Lazima kunuti ikusanye vitu viwili, sifa ya kumsifu Mungu na maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kunuti kwa madhhabu ya Imam Shafi'i ni sunna kuisoma sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni baada ya rukuu ya rakaa ya pili kila swala ya alfajiri. Sehemu ya pili ni kuisoma katika swala rakaa ya mwisho ya witri baada ya nisfu min Ramadhan, kama sisi tulioanza ambao leo tumemaliza 15, tuanza kuleta kunuti katika rukuu ya mwisho ya rakaa ya witri. Ama Abi Hanifa kwake ni kila swala ya witri utasoma kunuti, lakini alfajiri hawana kunuti. Wao kunuti kwenye witri peke yake. Na kunuti, kuna kunuti ambayo imejulikana sana yaitwa kunutu Shafi'i. Yaani hii ndo aloipendekeza Imam Shafi'i, na kunuti hii imekuja kwa hadithi iliyokuwa sahihi aloisimulia Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema allamani, alinifundisha mimi babu yangu nilete katika swala ya subuhi, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Haya ni maombi. Kisha kuna maelezo hapa yaitwa thana, innaka taqdi au fa innaka taqdi wa la yuqla alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hiyo umemaliza kunuti. Na kuna kunuti aina nyingine yaitwa kunutu nazila.
Ni kunuti kuomba kwa ajili ya kuna majanga au matatizo au uharibifu au mabaya yameteremka. Hii wanazuoni wote wasema yafaa. Lakini cha ajabu ni kuwa watu kama twaishi hatuna matatizo, twaishi hatuna majanga, ni nini aogopa akileta kunuti katika swala? Na hii kunuti hii yatakiwa swala zote, haihusiki na swala asubuhi. Tuombao swala asubuhi peke yake tu tumekuwa balaa, ni uleta bid'a. Yahi, hakuna bid'a kumwomba Mungu. Dua, hakuna kitu muhimu kama dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul ma ya'ba'u bikum, sema ya Muhammad, Mungu hajali kuangamiza, lakini linalomfanya yeye ajali, laula duaukum, lau si hoko kuombaomba kwenu. Kule kuomba ndo kunamfanya Mwenyezi Mungu asituangamize. Sasa twatakiwa tuombe sana, tuombe ndani ya swala, tuombe baada ya swala. Na katika makosa watu wanaoyafanya makubwa ni kukimbilia kuswali baada ya swala faradhi kabla ya kuomba. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi ya kukataza mtu asiungamanishe swala na swala kabla hajaomba, haswa swala ya faradhi. Usifungamanishe swala ya faradhi na swala ya sunna, yani ukimaliza faradhi ukaswali sunna kabla hujaomba au hujazungumza. Sasa jiulize we mwenyewe, kuomba na kuzungumza kwako bora ni lipi? Ndipo pale ukaona misikiti yetu baada ya swala twaleta ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Ili wewe unaoleta hizi dua mbali zimekuwa zimepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikizileta baada ya swala, pia ni kukufanya wewe ukiswali sunna baada yake umeweka gapu baina ya swala ya faradhi na swala ya sunna kwa maombi. Hakuna katika vitabu vya fikihi kwamba ni sunna kuswali sunna baada ya kumaliza sunna, bali ni sunna baada ya kuswali faradhi ulete adhkar. Kwa hiyo kwenye swala yoyote rakaa ya mwisho tunaruhusiwa kuomba dua. Lakini kuna watu wapenda matatizo tu, kuna watu wapenda kukataa tu, haswa lile jambo ikiwa halikutoka kwa shekhe anayemkubali yeye. Yahi, si kila kitu chafaa kupingwa, si kila kitu chafaa kukataliwa. Hebu wewe mwenyewe kitie katika akili. Kwa mfano, muulize shekhe yoyote, hii dua ya kuhatimisha Qur'ani ndani ya swala tarawehe ilifanywa na Mtume? La. Ilifanywa na maswahaba? La. Ilifanywa na tabiina? La. Abi Hanifa alileta? La. Imam Malik alileta? La. Imam Shafi alileta? La. Imam Ahmad bin Hanbal alileta? La. Imam Nawawi alileta? La. Imam Suyuti, Imam Rafi'i, maimamu wanaojulikana kama maimamu wawate hawa karibuni juzi tu. Manake watu sangine wakisikia Sheikh Bin Baz huona mwanachuoni wa zamani. Mimi mkuta uhai wake, amekufa kwenye Bin Baz. Sheikh Abdul Aziz Bin Baz amekufa juzi tu 1996 au 97. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen amekufa juzi tu pia kwenye 90s. Albani amekufa juzi tu. Lakini watu ukiwataja hawa huona ndio wanachuoni wao ndio waliohifadhi hii dini, lao si wao ingekuwa hakuna dini. La, kuna wanavyuoni wa kisawasawa walotumikia dini kisa. Hatusemi hawa hawakutumikia wala si wanavyuoni, lakini si kila lilokataliwa na wao ndo limekataliwa na wanazuoni. Umuulizeni Sheikh Ibn Taymiyyah alileta hala. Kwa hiyo lakini hakuna ipingao. Hukuti Mashafii wasema hii dua ya tarawehe inaofanywa Maka ni bid'a. Hawasemi. Kwa sababu gani? Wao wanaangalia kaida, inapingana na sharia, haipingani. Lakini wewe sasa, tatizo kwako wewe likiwa halikutoka kwa shekhe lako hulitaki. Kama shekhe lako ni wahi, shekhe wa mwingine la. Umeambiwa likitoka kwa shekhe lako, tena mwenyewe asema yahi, huyu anayefanya takhsisi ya shekhe huyu hafai kuwa mwenye kufuatwa.
Wewe kiwa una wako waona wafaa kumfuata, na mwingine ana wake afaa kumfuata, wewe mfuate wako na mwingine muatie, kisha wate Mungu atahukumu. Lakini mimi nisikuhukumie wewe na shekhe lako, na wewe usinihukumu mimi na shekhe langu. Wewe tanabahisha, wewe nasihi, lakini usiambie hoyo hafai kufuatwa. Wewe alokuambia wako hafai kufuatwa nani? Uko hadithi imetaja mfuateni shekhe fulani? Hakuna. Wewe ni itihadi yako, umemfuata, umeona maelezo yake ni sawa, ukayafuata. Na mwingine itihadi yake ameona huyu sawa. Tuheshimiane katika haya. Naam. Huyu ameuliza kuna swala inaitwa rakaatul awabina, swalatul awabina. Swalatul awabina ni swala awab ni mtu anayerudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Innahu awab ay rajaa, mwenye kurudi sana kwa Mola. Ameuliza hii swala imeitwa swalatul awabina, yani ni swala wanaoiswali ni wale wapendao kurudi kwa Mola wao katika kila mambo yao. Na kwa nini ikaitwa jina hili? Kwa sababu baina magharibi na isha yafalu Allahu ma yasha. Ndio wanazuoni wingi wa tafsiri wakatuambia kwamba ile aya inayozungumza tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwamba zinaepukana mbavu zao na sehemu ya kupumzika. Zamani wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hakuna kazi ya kompyuta wala kazi ya ofisini wala kazi ya majumbani wala kazi ya kiwandani. Kazi ni za dharubu tu. Watu wakirudi kazini wamechoka, wakimaliza kuswali magharibi wapumzika mpaka isha. Wengine hawapumziki, wanakaa kumtaja Mwenyezi Mungu, wanakaa kumdhukuru Mungu, wanakaa kusoma Qur'ani, wanakaa kusoma adhkari, wanakaa kufanya ibada. Mungu akawasifu hawa, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Lengo kwa sababu ya kutopumzika, yad'una rabbahum, wao kazi yao ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Na utaona mara nyingi katika Qur'ani ikija masala ya kuomba, masala ya kutaja, yaja kwa jumuiya. Fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu. Wadhakirina Allaha, wenye kumtaja Mungu kwa wengi. Fadhkuruni, nitajeni kwa wengi. Ni mahala pamoja, mahala padogo utasikia wadhkur rabbaka fi nafsika. Na hii ukiziangalia zilizokuja masahala ya kutaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja, utaona baadhi yake zilikuja baada ya watu wa kutoka kwenye jihadi. Sasa haina haja kumtaja kwa sauti, kwa wingi, kwa jamaa, nyi mmechoka. Lakini mara nyingi twatakiwa hata kumswalia Mtume haikuja. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu salli, akakwambia wewe mswalia, aswallu kwa pamoja, mswalieni kwa pamoja. Itakiwao tumswalie kwa pamoja. Tasema wameamrishwa wengi, basi Mungu ashasema tu ya ayyuhalladhina amanu, tosha nyinyi mlioamini, swali, mswalie. Kila aloamini mswalie. Kwani mimi nikisema kila aloamini atowe, na nikisema kila aloamini mutowe, lengo imefika, imefahamika vipi kwamba mutowe, tutaka mutowe kwa pamoja, lakini kila aloamini atowe, kwamba kila aloamini atowe kivyake vyake, lakini mutowe maanake toani kwa pamoja. Kwa hiyo hii salatul awabin yaswaliwa baina magharibi na isha, nao ni rakaa 6, na imekuja katika baadhi ya riwaya mwenye kuswali hizi rakaa lam yaktubuhu Allahu min alghafilin, Mungu hakuandiki katika wale wala takun min alghafilin, mwenye kumsahau Mwenyezi Mungu na akaisahau akhira. Huyu ameuliza faida ya ile aya katika Suratul Ahzabi. Tumesema faida ya ile sura, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, ni ya kuondosha mambo yote ya usiri usiri, sihiri, uchawi, majini, mashetani, warogaji, kila lile unaliona kuna usiri usiri, chuki, vitimbi. Ingawa nzuri kwa vitimbi ni kuisoma aya wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii aya ukiishikilia, kama kuna watu wanakufanyia vitimbi, Mungu atawatosheleza vile vitimbi vao.
Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii aya hii ni uzuri kwa ule anayehisi kwamba kuna watu wanamfanyia vitimbi vitimbi. Uchache usikose mara 11 kila siku, asubuhi 11, jioni. Kisha akauliza salatu tasbih inaswaliwa wakati gani? Wakati wowote. Usiswali katika wakati hizi. Baada ya swala alfajiri usiswali. Baada ya jua likilingana usiswali. Wakati jua linachomoza usiswali. Baada ya swala alasiri usiswali. Wakati jua linazama usiswali. Lakini wakati wowote mwingine, wakati wa dhuha waweza ukaswali, baada ya swala dhuhuri, kabla swala dhuhuri waweza ukaiswali, kabla swala alasiri waweza kuswali, baada ya swala magharibi ukaiswali, baada ya swala isha waweza ukaiswali, kabla ya swala isha waweza ukaiswali. Nao ni raka 4. Na hii ina faida. Mtume swalla sallam alimuhusia Al-Abbas akamwambia, ukiwa huwezi fanya angalau kwa kila siku mara moja, ikiwa huwezi kwa wiki mara moja, ikiwa huwezi kwa mwezi mara moja, ikiwa huwezi kwa mwaka mara moja, ikiwa huwezi ngaa kwa umri wako mara moja. Hiyo Mwenyezi Mungu hukufutia dhambi zako za zamani na mpya, kubwa na ndogo, na hukupa mambo mengi sana. Kama wataka kuijua kwa maelezo mapana, ingia kwenye YouTube yangu, andika swala ya tasbihi, utapata maelezo. Ziko klipu kama tatu nimeeleza kwa mapana na dua yake na namna ya kuiswali. Huyu asema umuhimu wa ndoto kwa Muislamu. Umuhimu wa ndoto kwa Muislamu ni kupata mafunzo wewe. Kwa nini ukaota hicho? Kwa nini kikawa hivyo? Ila nataka nikwambie kaida ya ndoto. Kaida ya ndoto, kaida mbili muhimu. Wakati ulioota. Kuna wakati hata ukiota haina maana. Kama ukaswali alfajiri na ukalala, haona si hata ukaota kitu gani hakina maana. Kadhalika kuota baada ya alasiri, zile nyakati ambazo sharia hazikupenda sisi tulale. Kadhalika ukiota baina magharibi na isha, haitakiwi ulale baina magharibi na isha. Uzuri, ndoto nzuri ni baada ya swala alfajiri na jua limechomoza, ukaswali rakaa mbili angalau kisha ukalala, hiyo ndoto hiyo ina umuhimu. Kadhalika waktu sahar, na hii ndo hii imeipitisha mwenyewe Mtume swalla sallam akasema, asdaqu ru'ya fi sahar, ndoto nzuri yenye ukweli ni unayoiota wakati wa karibia alfajiri ile ukiinuka na alfajiri hiyo hiyo ndoto la kwanza. La pili, asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, namna mazungumzo unavyozungumza wewe ndivyo ndoto unavyoziona wewe. Ikiwa wewe ni mrongo, maana kuna watu wengine warongo hawana ukweli, ndoto zao pia zaja kiurongo urongo. Kwa namna unavyokuwa mkweli katika mazungumzo ndio ndoto yako inakuwa ya ukweli ukweli. Ila uelewe, ndoto nzuri yapendeza isikughuri, na ndoto mbaya Mtume swalla sallam asema mina shaitani, yatokamana na shaitani, achana nayo. Na sio kila saa wewe wataka kujua mimi naota kadhaa nini. Ya akhi, wewe si mtume, si kila ndoto yako ni wahi. Basi endelea tu, lakini ndoto ina Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhahabati nubuwa, utume umeisha, hakuna tena. Wabaqiya almubashirat, zilobakia ni zitu za kubashiri bashiri, yani za kukupa habari nzuri. Na ukiona ndoto nzuri ya mwenzako ni uzuri mweleze, ustadhi, mimi nimekuota kadhaa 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 kadhaa. Ukiota ndoto mbaya nyamaza, ila ukiota ndoto mathalan, umemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutuma, mwambie mtu fulani, mimi nakumbuka bwana mmoja si Muislamu, bwana mmoja si Muislamu alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akanifuata mimi, kwa kuwa yeye yule bwana hamjui, ameelekezwa haswa, nenda kamwambie fulani, amwambie fulani zaka utoavyo sivyo. Yule bwana nikimwelezea akasema taki hizo ndoto za urongo. Kamwambia haimuhusu yeye, angalau kwamba yeye hatopewa zile zaka, yeye hata si Muislamu. Mungu amekuletea mpaka bishara, Mungu amekuletea mpaka attention, Mungu amekuletea mpaka warning, we bado hutaki. Sasa umeona ndoto kama hiyo, mwambie bwana fulani. Au umemwota maiti akwambia mwambie fulani akanilipie deni langu, mwambie. Lakini sio umeota fulani ameshikwa koo Au ametiwa jela, bwana jana nakuota umetiwa jela, basi leo nitatoka. Siku moja katika ndoto hapa nakumbuka kiswa, kulikuwa kuna mwanamke kila siku akimwambia mumewe, mume wangu kuna mabuibui yamekuja uzwa 30,000, naomba ununulie. Mume amwambia inshallah, kila siku inshallah, kila siku. Ule ndoto ni ile ile. Siku hiyo akamwambia mume wangu, jana nimeota umenunulia lile buibui. Mume akamwambia kesho utaota umelivaa, usiwe na wasiwasi. Huyo ameuliza swala, yeye yuwasoma adhkari kwa moyo, hasomi kwa sauti, kwa moyo tu, yani akikaa moyoni moyoni. Je, yafaa? Alivyosema yeye hapigi kelele. Kwanza usiite kelele, kwa kelele ni kwa jambo ambalo ni baya, ni makosa, haipendezi kusema mtu yasoma adhkari wale wapiga kelele. Mtu asoma Qur'ani wa mtu amswalia Mtume mwambie wewe piga kelele. Kelele ni kwa jambo lisokuwa na maana. Kwa jambo la maana haliitwi kelele. Lakini sauti ya juu, sauti ya juu, lakini sio kelele. Kwa sababu Waswahili wakwambia debe tupu haliati kupiga makelele, yani kufanya jambo lisokuwa na maana. Kwa hiyo kelele ni sauti isiyokuwa na maana. Kwa hiyo wewe ukiita adhkari ni kelele kwamba umezifanya hazina maana. La, bal elewa kuna adhkari, hizi adhkari zina utendakazi kwa kadiri ya namna unavyosoma. Kuna adhkari zatakiwa kweli uzisome kwa moyo tu. Kuna na adhkari watakaozitaje kama neno la Mwenyezi Mungu Allah Allah, huwezi kwa moyoni, huwezi kulitaja hivyo, huwezi kulihisi, huwezi kuhisi. Nampa mtu challenge, funga macho kisha sema Allah Allah Allah. Nini unachokihisi? Kuwa mkweli, kaa peke yako. Hebu leo nakupa hii homework, tafadhali kila mtu kabla hajalala akae, aelekee kibla, afunge macho kisha anze Allah Allah Allah. Hata si lazima ufunge macho, lakini Allah, kila ukifunga macho ina athari zaidi. Allah Allah Allah. Kisha funga macho, funga mdomo, itaje kwa moyoni. Huwezi kuihisi, huwezi. Mimi nawapa leo homework hii, kesho tafadhali naomba munijibu. Kesho naomba unaambia ustadhi, ni kweli au si kweli? Niko tayari nijibu. Namba yangu waijua ya WhatsApp. Kama huijui namba yangu WhatsApp, +254 +254, iangalie hapo kwenye YouTube itaandikwa +254 772 6111 20. Nitumie tu ujumbe, ni kweli au si kweli. Nitumie ujumbe kwa TikTok, nitumie ujumbe kwa comment hapo kwako kwenye YouTube, kwenye Facebook, comment. Tisona na wewe naomba upokee maoni kwa watu wako wa Tisona. Je, kuisema Allah na kuisema kwa moyo ni sawa? Hapo ndo utajua kwamba usitosheke kumtaja Mwenyezi Mungu kimoyo moyo. Naam, masuala mengine naona Tisona hapa ameuliza suala, mamao amefariki, Mungu atamrahamu na kila wazee waliofariki Mungu awarahamu. Awarahamu wazee wetu wote waliofariki waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawarahamu inshallah. Na sisi Mungu atatupa husnul khatima na atuweke wenye kutuombea dua na sisi tukifariki. Sasa huyu mamao alikuwa ana ada na dasturi ya kuwapa watu chakula kama ada ya wazee wetu walikuwa hawakosi. Lakini sasa sisi tunataka kuendeleza ile ada ya mama yetu alikuwa ikifanya. Jamanini, hapa kwanza nimekumbuka jambo muhimu sana. Ni muhimu ukiwa mzee wako alikuwa na mambo akiyafanya ya kheri, uyaendeleze, usiyakatize. Yapende. Alikifutirisha watu na wewe futurisha, alikialika watu na wewe alika. Hata kama itatofautiana ndiye ya kualika. Mathalan wazee wetu ilikuwa hakuna M-Pesa, wewe alike kwa M-Pesa. Alika watu kwa M-Pesa, futurisha watu kwa M-Pesa.
Muhimu fanya lile jambo la kufuturisha, jitahidi. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum. Mufanane. Wazee walikifanya mambo fulani ya kheri, fanya. Wazee walikuwa wana chanu cha kumtaja Mwenyezi Mungu, cha kumswalia Mtume, kiboreshe, kiweke, usikiate. Lakini sisi tunataka kufanya, lakini kumetokea mambo mawili. Tuna ndugu yetu anataka kufanya operation, ameolewa na mume wake hana uwezo. Kadhalika tuna ndugu yetu wa kiume hana kazi, ana uzito fulani. Tukitoa hawa, hiyo ni sababu ya na napenda niwajulishe, jitahidi kabla hujaangalia watu wa kando, umeangalia watu wako wa karibu. Utakuwa si sawa ulivyofanya kumfuturisha asokuhusu ukamlaza ndana anayekuhusu. Itakuwa hukufanya sawa kumtizama asokuhusu ukaata kumtizama anayekuhusu. Itakuwa haina maana kumsaidia asokuhusu ukamnyanyasa anayekuhusu. Hakikisha kabla hujampa wa mbali, mwanzo umwangalie wa karibu wako. Kafaa bil mar'i ithman, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatosha mtu kuwa ni madhambi an yudhayya man yaul, kumwacha na njaa, kumwacha hana uwezo, kumwacha aomba yule ambaye kwamba ni jamaa yake anastahiki, akaenda kaangalia ambao si jamaa zake. Mwanzo hakikisha uangalie jamaa zako. Kwa hiyo hii ni sababu ya kusamehewa hawa kuangalia kwa sababu hawezi kulisha, kwa sababu kuna, lakini ni kweli hamuna uwezo wa kulisha hata kidogo. Punguzani katika chakula mnachokula nyinyi, mupate kuweka ile sunna ya mama yenu. Swala ya pili yauliza kwamba mtu akichemua ile cha usema alhamdulillah, na ni mwenzake atakiwa aseme yarhamukallah. Umechamua kwenye uko ndani ya swala, sema alhamdulillah, na mwenzako asikwambie yarhamuka, aweza kusema yarhamuhullah. Kusema yarhamuka haifai. Haifai kumkhutubu mtu ndani ya swala ila Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia assalamu alayka ayuhan nabiyyu. Lakini mwingine yoyote hufai kumwambia yarhamuka, waweza kusema yarhamuhullah, bas haina neno. Lakini wewe mwenye kuchemua waweza kuswali alhamdulillah, haina neno, haivundi swala. Ila ukiwa kwenye Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, alhamdulillah, anza tena mwanzo, haina neno, haikuvunta swala, lakini anza mwanzo ile Fatiha kuisoma. Yani anza kusoma tena Fatiha, usianze tena kuswali, haijavunja swala, lakini anza tena kuanza kusoma Fatiha. Ama kwenye sura nyingine haina neno. Huyu ameuliza sijidatu sahwi ina dhikri maalumu? Sijida sahau, ima utasema subhana man la yansa wala yashu, au utaleta istighfari, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, au subhana man la yansa wala yashu, au wengine wakasema utaleta hii ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Huyu amesema ana mtoto ameolewa, na aliolewa akaachwa, akawa na mtoto, kisha akaolewa na mume mwingine, amemkubali yeye na ule mtoto wake, basi endelea na maisha, kwa ataka mkatae, endelea naye, alhamdulillah. Sasa sijui kama yeye amekusudia vingine kwamba walikubaliana, sasa amekuwa hataki tena. La, hapo ana haki, ila atakuwa amevunja ile ahadi. Swala jingine ameuliza hapa, yuwala daku, mara akasikia mwadhini Allahu akbar Allahu akbar, mwadhini wa pili na chakula chiko mdomoni, kiteme tu, kiteme basi, haina neno. Sasa Allahu akbar kiko hapa, endelea kiate kishuke, lakini kiko kwenye mdomo ni maana bado hujakimeza, kiteme tu, hakina neno.
Huyu ameuliza wakati wa kula daku mwisho ni saa ngapi? Kwa tegemea na kila mahala. Uliza mashekhe waliokuwa karibu na wao, usiniambie mimi. Mimi nikikwambia mimi niko Mombasa, wewe uliza shekhe uliokuwa karibu na yeye. Kama huna mwambie, muulize mumewe. Na alhamdulillah kuna makalenda mingi, kuna timetable nyingi zimetumwa huku kwetu za kuonesha Mombasa ni lini, Malindi ni lini, Lamu ni lini, Nairobi ni lini. Ila tu wewe ile timetable ukipata, muuliza shekhe, kuna timetable kadhaa iko sawa? Basi. Huyo auliza ametawadha kisha akashika nyama, ile nyama ina damdamu, je, yavunda udhu? Yenye kuvunda udhu ni mambo haya manne. La kwanza, khuruju shay'in min ahadi sabilain, kutokwa na chochote moja katika tupu mbili, chochote chochote chikitoka katika moja katika tupu mbili, chochote. Umetokwa na dhahabu, umetokwa na fedha, umetokwa na pesa, itakutangua udhu. Ya kwanza. Ya pili, zawalu al-aqli, kukosa akili kwa kulala au kwa jambo jingine. Ila ukilala na wewe umekaa kama mimi hivi, nkalala hapa na udhu wangu na nilale hata masaa 8, nimelala hivi mutamakinan, yani makalio yako yametulia ile sehemu ulokaa, haina neno. Bora nimekaa, usio umejinyosha. Hata nikanyosha miguu, lakini maungo yamekaa namna hii, haina neno. Jambo la tatu, iltiqa'u basharatai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini bila hailin, kugusana ngozi ya kiume na ya kike, ya mume na mke waliokuwa watu wazima, yani waliobalighi, ambao wanatamanika kikawaida. Yasokuwa haya mambo manne hakuna kutangua udhu. Hakuna udhu hautanguki kwa kutokwa na kamasi, udhu hautanguki kwa kutoa damu. Umekwenda hospitali umetolewa damu na udhu wako sawa, inuka ukaswali. Kwa kupigwa sindano hautangui udhu. Kwa kufanyia operation hautangui udhu. Bora wewe hukushikwa tupu, wewe hukumshika mtu tupu. Kutokwa na makohozi haitangui udhu. Kula, kunwa haitangui udhu. Kutapika haitangui udhu. Kunwa tembo haitangui udhu. Kula nguruwe haitangui udhu. Hazitangui udhu. Kula, kunywa haitangui chochote, haitangui. Kuvuta bangi, kuvuta unga haitangui udhu. Yale mambo manne nilokuelezea ndio yanayotangua udhu. Huyu ameuliza, je, kwa nini watu wakiswali faradhi kisha akitaka kuswali sunna atakiwa abadilishe sehemu? Hii imekuja katika hadithi na ni kwa ajili uwe na sehemu nyingi zitakushuhudia wewe umeziswali. Hutakiwi wewe waswali mahali pamoja tu hapo hapo. Mara swali hapa, mara swali hapa, mara swali hapa, ili ushuhudiwe na sehemu tofauti tofauti kushuhudia wewe umeswali. Swala jingine hapa ameuliza, rakaa mbili za kabla kutufu na baada ya kutufu. Hakuna raka mbili kabla kutufu. Raka mbili ziliyoko ni baada ya tawafi. Ukitufu tawafu yoyote, kwa sababu tawafu kuna tawafu ya umra, kuna tawafu alqudumi, kuna tawafu ya hija ambayo inaitwa tawafu alifadha, kuna na tawafu sunna. Basi tu mimi nimekwenda kutufu ili kuweko. Sasa usitarajie. Sasa usitarajie. Serikali ya sasa imekwambia ukifanya umra kwa mara moja ndio one for all. Ukihiji umra, yani umra wewe ukisha kufanya ni one for all. Trip ile ile huwezi tena kufanya umra mara pili. Yani ukienda umra huwezi kwenda mara pili ukafanya umra tena ya pili, siku ya pili, siku ya tatu ukafanya umra nyingine. Zamani ulikuwa ukiruhusiwa. Sasa forget about that, sahau hilo. Na Mtume swalla sallam alituambia hijini kabla hamjakatazwa. Sasa hivi mtasikia ataka kwenda hija mwaka huu, msishangae mkaambiwa aendao hija mwaka huu mpaka tena 2030. Msishangae. Yaani hija pia tunapewa limit. Waweza fanya wape watu wengine nafasi, wawate watu wasongamane.
Wate watu wakanyagane kwenye ibada. Nyi kwanza mwapata senti na sisi tuwateni shauri yetu. Kwa hiyo ukimaliza kutufu ni sunna uswali rakaa mbili, na sunna hizi rakaa mbili ziwe mwanzo ziwe kwenye makamu Ibrahim, kiwa hukupata sehemu yoyote Hijri Ismail, kiwa hukupata sehemu yoyote katika msikiti. Huyu ameuliza, ikiwa mke wangu kwenye istihadha nafaa kulala na yeye, yani nafaa kustarehe na yeye? Kabla kukuelezea yafaa haifai, kwa faida ya mfuatiliaji, istihadha ni damu iliyotoka kwenye mpangilio wa damu za hedhi. Damu yoyote ikiwa imepita katika siku za hedhi, yani wewe siku zako damu ni siku tatu, ukapata zaidi ya siku tatu na ikawa natofautiana na zile za siku tatu. Kwa mfano mimi wewe damu yako inakuja kwa siku tatu na inakuja rangi gani? Nyeusi. Ukapata zile siku tatu nyeusi, baada ya zile siku tatu damu ikaendelea, lakini si nyeusi, nyekundu. Tutakwambia zile tatu ni hedhi, zile siku tatu zile zinaobakia sasa zote ni istihadha. Au ikatoka nyeusi from one day, kuanzia siku ya kwanza mpaka ikapita siku 15, siku 16 endelea, siku 17, kuanzia ile siku 16 sisi tukwambia hiyo ni istihadha. Lazima uoge, lazima uswali, na mume akitaka kulala na wewe muate. Tegemea mwenyewe gari yake kama ina four wheel, haya haina four wheel, mwate, pambana na matope. Lakini aruhusiwa kisharia. Lakini lazima uswali, lazima ufunge. Mwanamke yoyote anaipata damu siku maalumu, kisha ikazidi ile damu, angalia ile ilikuwa ikitoka na hii ni sawa sawa. Ikiwa ni sawa sawa, tutakwambia umebadilika kwenye siku tatu, wenda siku nyingine. Lakini ikiwa ile ilikuwa nyeusi, sasa imekuwa nyekundu, tutakwambia umetoka kwenye siku tatu. Ile ilikuwa nyeusi, baada ya siku tatu imeanza kuwa nyeusi, imekuanza kuwa nyekundu, tutakwambia baada ya siku tatu hiyo ni istihadha. Lazima uoge, lazima uswali, lazima ufunge. Na mume akikutaka usimkatalie, mwambie mimi niko kwenye istihadha, niko damu ya ugonjwa. Huyu auliza hukumu ya kumfuturisha ambaye haswali, tariku swala. Tariku swala kuna watu aina mbili. Kuna anayeacha swali kuswali kwa uvivu, huyu mfuturishe, lakini kwa maana umwambie bwana, tafadhali na kuomba, kwa lengo la kumnasihi ya swali. Ikiwa si kwa lengo hilo, hufai kumfuturisha. Ikiwa si kwa lengo sasa huyu tariku swala hatutakiwi kumfuturisha ikiwa si kwa lengo la kumnasihi. Nini hukumu ya kufuturisha sio kwa Waislamu? Ile haitwi futari, ile ni chakula. Ukiona futari yoyote wamealikwa sio kwa Waislamu, usiite futari, ita chakula tu kimefanywa kwenye Ramadhani, lakini si futari. Futari ni kufuturisha afungae, ule hakufunga. Futari hufuturishwa alofunga, ule hakufunga. Ita tu ni chakula cha Ramadhani, lakini si futari. Huyu asema ameswali tahajudi, akimaliza raka ya kwanza kumeadhiniwa alfajiri, sawa, endelea raka ya pili. Ikiwa raka moja umeswali kabla ya alfajiri, raka ya pili ikawa iko ndani ya alfajiri, endelea, haina neno. Muhimu iwe ngalao raka moja umeipata ndani ya kabla ya alfajiri. Lakini la, wewe wafunga swala Allahu akbar na mwadhini wa pili hono Allahu akbar Allahu akbar, huna tahajudi. Swali sunna tu ya kawaida, si tahajudi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wakati naona umekwenda, poleni sana. Najua kuna masala mengi haswa TikTok. Mimi nawapongeza sana kuwa pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri inshallah. Ikiwa hatukujibu leo, tutajibu siku nyingine insha Allah taala. Shukran wa jazakumullahu alfu alfu khair. Ahsan.